Alhamdulillahi waliyyu salihin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ma'shara almuslimin, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi azza wa jalla. Shukrani zetu kamilifu tuwazielekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mlinzi ya waja walio wema, ambao wajielekeza kwake kwa twaa na kwa kutumia jina ya Rahman. Mwenyezi Mungu pia awatizama waja wake wema na wale ambao sio wema, kwa sababu jina ya Rahman ni kuwarehemu wazuri na wabaya hapa duniani. Alafu na jina ya Rahim ni kuweza Mwenyezi Mungu anawarahamu wale wazuri peke yao kesho akhera. Kwa hivi ikiwa mwanadamu unayo ile fursa kwa kipindi hichi cha Rahman, hiki kipindi inataka kupatiliza, ndio kwa maana tunasema kwamba tunazielekeza shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliyu salihin. Na sasa hiyo Rahman inakuwa ni fursa kwa wale ambao ni watu wabaya, watu ambao ubaya wao inatokana na madhambi, maasi, hawataki kuzitii sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, inawasababishia hawa watu kuwa ni wabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuenda kinyume na amri na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, maelekezi ya Allah, sheria zake, wanakwenda kinyume. Kwa hivi inawasababishia kuwa ni wabaya. Umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inabidi binadamu kama hawa wapatilize. Watapatiliza jambo gani? Kufanya tauba nasuha kabla almaut, waweze kufanya toba ya haki. Taubatan nasuha ni kwamba utubie makosa uliyofanya na usirejelee tena. Waislamu na kila mwenye kunisikiliza, mada yetu leo twataka kuwafahamisha wasikilizaji wetu wapenzi kwa jumla ya kwamba swala na faida yake, yani swala na faida yake. Hii ndio mada ambayo tutaweza kufundisha katika darsa yetu ya leo. Alafu tutasikia swala inabidi ikusaidie kitu gani baada ya kuwa umeiswali swala. Tunapoisoma Qur'ani katika Surat Al-Ankabut aya ya 45, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Utlu ma uhiya ilayka minal kitab wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Al-aya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kutuongoza sisi na kutueleza Akisema soma yale ambayo umeletewa sharia, wahi, maadili katika Qur'an, yale ambayo tumekufundisheni, yani ma uhiya laka, umefundishwa wewe, yani ni zile sheria za Qur'ani, maelekezi ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala apenda hivi, hataki hivi. Soma hiyo Qur'ani ambayo imekusanya maamrisho ya Allah na makatazo ya Allah na maadili yote ambayo itakunufaisha wewe Muislamu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sisi twasoma kutoka kwa Mtume Muhammadin, hatuna maelekezi yoyote, hatuna yani taalima yoyote, ila ni ile ambayo inabidi itoe kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiyo uswatan hasana, kama ni mwelekeo tutaelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama ni malezi mazuri, inabidi tulelewe na malezi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kila kitu, kwa pande zote, ibada, namna ya kuvaa, namna ya kula, namna ya kutembea, kwa namna zote kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia soma. Aliposema hivyo Allah atuambia sisi umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kila yoyote yule ambaye ameitoa shahada yake akakiri katika roho yake Allah ni mmoja na Bwana Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ukapata bahati ya kuwa Muislamu, inabidi kwanza usome. Aya hii ina vipengele vitatu. Kwanza ni usome, pili uswali, ya tatu ya kuletea faida ya swala na tija yake. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Ukishaswali inabidi sasa swala yenyewe imkataze mwenye kuswali mambo ya ufisadi, madhambi, maasi. Hii swala iwe sababu wewe uache munkari zote na fahshai zote. Pindi utakapokuwa wewe unafanana kuswali alafu machafu, fisadi, maasi mbalimbali, madhambi mbalimbali hukuacha ukakomazika, elewa bado hujaswali. Hili ni jambo ambalo kwamba Muislamu inabidi uelewe kwamba swala kazi yake ni kumkataza mwenye kuswali mambo ya munkar na mambo ya fahshai. Kwa kufikia kipindi cha kusali, ile swala yataka kuwa na taalimu, mafundisho ambayo itakusaidia kujua swala mpaka ufikie kuswali. Inabidi ujue swala inahitaji vitu gani. Kuna nguzo za swala, shuruti za swala, na kabla hujafika hata katika zote hizo, kupitia kusoma ndipo utakapojua dua ya kuelekea chooni nini, dua ya kutoka chooni ni iye, baada dua zile za kushika udhu. Katika kusoma utajua aksamul miyah, yani ile maji gani yafaa wewe utumie kwa kupata udhu. Katika kusoma utajua dua baada ya kushika udhu. Katika kule kusoma utajua dua gani utaingia naye msikitini. Katika kusoma hapo utajua unapofika msikitini utafanana vipi, yani matendo gani utatumia pale ndani ya msikiti ukiingia. Kuhusu masala ya tahiyatul masjidi, utakapoingia msikitini utawaunga watu vipi swala ikiwa umechelewa rakaa moja mbili. Zote hizo zahitaji kusoma umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uislamu Inahimiza sana mtu usifanye mambo kwa ujinga. Uislamu inatuhimiza kusoma ili tufanye ibada zetu kiilmu, na Uislamu inatukataza sana kuwa na sapoti ujinga, yani mtu anataka kuswali atakavyo yeye, baadaye maneno anoyazungumza katika swala sio yaliyofundishwa na Bwana Mtume. Mtu utaona akirukuu, akinama, akisimama, akikaa, vipande, vipengele vipengele, yani kipengo pengo. Mtu amekaa kwenye swala, amesimama, amerukuu, vipengo vipengo peke yake, umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kule kudharau kujielimisha taalimu za swala na mambo mengineyo. Lakini tukizungumzia hapa, tukikusudia swala, swala ni jambo ambalo kwamba muhimu sana kwa mtu Muislamu anayedai kuwa yeye ana imani zake, ana takwa zake, daraja zote wewe huwezi kuzifikia, utapitia hapa kwenye swala, kwa sababu swala ndiyo mahala ambapo wewe wazungumza na muumba wako, wewe wazungumza na muumba wako ndani ya swala. Hakuna mahala pengine ambapo kwamba utazungumza na muumba wako mbali mbali na swala. Mengine yote huja baada ya swala, yote huja baada ya swala. Kwanza uswali, kisha mengineyo waweza kuyafanya. Manake haiwezekani mtu aseme mimi hutoa tasbihi nyingi sana, adhkari nyingi sana pasina kuswali. Hapana, ule ule mwenye kufanya adhkari nyingi, tahmidati nyingi, tasbihati nyingi, takbirati nyingi, ni yule yule ambaye anaswali salawatul khamsi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio kwa sababu sisi katika kusoma na katika kufundisha twawaeleza kwamba swala imeamrishwa kwetu sisi itukataze munkar na fasha, yani madhambi, maasi, machukivu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi swala ikukataze. Hii aya twaweza tukaisherehesha tafsiri mbalimbali, lakini malengo ni yale yale. Mufassiruna alquran wamefasiri Qurani wakaonesha swala pindi itakapokuwa haikukukataza wewe mambo ya munkar na fashai, elewa kwamba swala zako hizo huwa hazitakabaliwi. Elewa, hazitakabaliwi. Kwa mtu ambaye kwamba swala yake inatakabaliwa, hiyo swala itamkataza mambo ya munkar na mambo ya fashai bila shaka. Na ukitizama, ukijichunguza mwenyewe kwamba swala unaoswali haikukukataza mambo ya fashai na mambo ya munkar, jua haijatakabaliwa, bali ni wajibu, ni faradhi kwako wewe uswali. Kwa hivyo, kwa wote wenye kunifuata na kunisikiza, yataka hili jambo tuwe wenye kulizingatia. Swala haiwezi kutakabaliwa au swala haiwezi kusihi swala mtu kama hukusoma Suratul Fatiha. Na tunaposema Suratul Fatiha, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Suratul Fatiha ni speech, yani unafanya conversation na Allah subhanahu wa ta'ala face to face hivi, na uchunge adabu zako pindi unapozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Suratul Fatiha. Katika arkanul ihsani, zile arkani mbili za ihsani, moja nasema al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Ihsani ni kule kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wamuona. Umwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wamuona, na kama wewe humuoni, Yeye Mwenyezi Mungu yakuona. Si machezo unaposwali umezitoa takbiratul ihram, Allahu akbar, umeanza kuswali sasa, wazungumza Mwenyezi Mungu, wajjahtu. Kwanza umesema mwenyewe wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifan musliman. Angalia vitu kama hivyo, na unahakikisha mwenyewe kwamba unaelekea kwa Mola wako wewe. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi, naelekeza uso wangu kwa ule alizoziumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo inataka kuwa na adabu na heshima, kama mfano wa mtu ambaye kwamba yuwazungumuza na rais. Vipi watu wanashika adabu zao wanapozungumza na rais, na wanashika adabu rais wa kidunia, na hali malikal mulki Allah subhanahu wa ta'ala unayezungumza na yeye ndio mfalme wa wafalme, rais wa maraisi, mtukufu wa watukufu, mwenye uwezo usiowezwa. Kwa hivyo nataka kuwa na adabu, ndo kwa maana tumeambiwa antabuda Allah kaannaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Alhadhirun, ambao mnahudhuria katika sikio kwa kunisikiza, kwa macho kwa kuniona, malengo makubwa ni kutamani kuwaelezea Waislam min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa hii ni swala, jambo muhimu sana kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike, baba, mama, kijana, binti, ni jambo la kuchukulia muhimu. Tumefaridhiwa sisi kuswali na inabidi tufate maadili ya swala kiilmu, pasina kutumia istihza. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha katika Qur'ani sura mbalimbali, aqimu sala wa atu zaka alladhina yuqimuna salata. Aya nyingi tofauti katika Qur'an, sura mbalimbali zahimiza sana kuswali. Lakini pamoja na hiyo yote, yatakuelewa swala iwe sababu ya wewe kunusurika umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pindi unaposema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Tizama hapo, umemsifu Allah na umeomba na dua tayari, mazungumzo ambayo umezungumza na Allah. Vipi itakapokuwa wewe umekwisha kumpa, umemsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake, umemsifu Allah kwa sifa zake na kuhimidi Mola wangu mlezi wa walimwengu mzima, au mlezi wa viumbe, mwenye kuwahurumia wazuri na wabaya hapa duniani, na mwenye kuwahurumia wazuri peke yao kesho akhera, Maliki yaumidin, mfalme wa siku ya mwisho. Wewe mwenye kuswali unazungumza, unamweleza Allah, unamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zile zote. Vipi tena ionekane baada ya wewe kutoka kwenye swala, wewe ndio dhalimu, mzinifu, mlevi, mvuta bangi? Hili jambo laingia akilini baada ya kuwa umemweleza Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake, ionekane tena wewe ndio mbakaji, mtu baradhuli, fisadi, kwa jumla ya madhambi. La, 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 la. Kule Ni kucheza shere, kucheza shere mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuchezea zile aya, kuchezea Mwenyezi Mungu shere. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyani yamahun. Itakuwa wewe hukumcheza Mwenyezi Mungu shere wala aya za Qur'ani, itakuwa mwenyewe umejichezea shere mwenyewe. Allah ni mfalme wa falme. Wakati uliposema Maliki Yaumiddin, yani mfalme wa siku ya mwisho, pale umempa sifa yake. Siku hiyo kutakuwa hakuna mfalme umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mazungumzo wewe ndio unazungumza katika mazungumzo yako na Allah katika Suratul Fatiha unaposwali. Kama tumekueleza swala itakukataza mambo mabaya, ndio hapo Maliki Yaumiddin. Ni kweli siku ya Kiyama hakutokuwa mfalme. Hawa wafalme unaowaona, sije mfalme wa jamhuri wa ufalme fulani, rais wa jamhuri fulani, siku hiyo hakuna mfalme, hakuna rais. Mfalme ni peke yake Allah, rais ni peke yake Allah. Siku hiyo hakuna jabari, jabari ni peke yake Allah, hakuna kano, hakuna general, hakuna nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi atakapokuwa akiuliza dunia yake ambayo alitengeneza mwenyewe akaiumba, fatiru samawati wal ardhi, siku atakavyouliza ardhi, ya ayatuha dunya daniya, yewe dunia, dunia ambapo kwamba dunia kwa sifa ya ubaya ya watu wa ndani dunia. Aina limuluk, wako wapi wafalme ambao walikuwa wakifanya watakavyo wao kwa kibri na madharau, wako wapi leo? Nani tena wa kuonesha kidole chake kwamba mimi ndio mfalme? Hakuna. Umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo ya Maliku Yaumiddin, siku ya Maliku hiyo, Maliku Yaumiddin, hiyo siku hakuna atakayeonesha kidole chake akasema sasa hapa mimi ndio mfalme. Ala atauliza maswali, ya ayatuha dunya dania aina almuluk aina abnaul muluki, na hao watoto wa kifalme ambao walikuwa wakiona waweza kufanya chochote, aweza kufanya ufisadi duniani, aweza kuua mtu, baba yake atalipa kwa sababu ni mfalme. Wako wapi watoto wa kifalme? Aina abnaul muluk, aina aljababira ayatuha dunia, aina aljababira. Kuna majabari walikuweko katika dunia, wanatembea na ujabari, wafanya watakalo, kinyume ya kuheshimisha amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na wote wakaishia vibaya, wote wakaangamia. Aina alfaraina, wako wapi mafarao ambao walikijiita wao ni waungu? Wako wapi mafarao? Wako wapi? Ayatuha dunia aina alfaraina, ayatuha dunia dania aina alfaraina. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza dunia wako wapi? Wote tahta thara, wote wako kwenye udongo, fiturab, fiturab. Hizo zote ni ibra kwa umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabun, chochote chenye kutembea kwenye mgongo wa ardhi vyote ni udongo. Umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafarao wote wako udongoni, wote washakufa. Majababira wote walikijidai wanatembea kwa kujivuna, wote hawako. Wafalme na watoto wa kifalme wote hawako. Maliku yaumidini ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Haya maneno Muislamu umeyazungumza katika swala yako, sasa hatuelewi ulipokuwa ukizungumza katika swala wamueleza Allah subhanahu wa ta'ala, wamsifu kwa sifa zake, na huku tumeamrishiwa antaabuda Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ilianzaje wewe baada ya hapo uende uyafanye yasimuridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Kule katika ilmu ni nuqsanu al-aqli au aljahlu fawqa jahli ljahilin, ile inakuwa ni upungufu wa akili na ujinga juu ya ujinga ya wajinga. Ndio shida hiyo ambayo binadamu huwa wanayo. Huku amesema mengine na huku amekwenda kutenda mengine. Insha Allah taala, umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Hiyo ndiyo makusudio ya swala tunayoswali, sio kujiswalia tu, yataka kujua waswali, umeielewa swala, na baada ya kuswali swala itakurekebesha kivipi au kwa mambo gani swala inabidi imurekebeshe mwenye kuswali umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wengi utawaona wako msikitini wanaswali swala tano, lakini utajua kwamba swala inawanufaisha kwa matendo yao. Ndipo utapogundua kwamba huyu mtu anaswali na kwa hakika swala hii inamurekebisha vizuri kwa mwenendo wake. Utamjua mtu kwa tabia yake kwamba huswali. Hata mtu ataswali miaka 1000 lakini haikumbadilisha kwa tabia nzuri ikamfanya mtu wa sawa. Elewa huyu mtu kuswali kwake ni nifaqi na istihzai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tizama namna ulivyomueleza Mwenyezi Mungu, ukashuka tena ukasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako twakutaka msaada utusaidie Allah, peke yako twakuabudu wewe. Iyyaka na'budu, peke yako wewe twakuabudu, ibada zote twafanya kwa ajili yako wewe, ndio mwenye kuabudiwa. Mwenyezi Mungu apenda kuabudiwa, na ndio malengo ya kutuumba sisi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba mimi binadamu, sikuumba mimi majini na binadamu, malengo niabudiwe mimi. Allah apenda kuabudiwa, na ukiabudu kinyume cha hapo, wewe umemkera Allah subhanahu wa ta'ala, umemuudhi maudhi makubwa sana. Katika ile hadithi qudsi akasema innal jinna wal insa fi naba'in azim, akazungumza pale ndani akasema akhluqu wa yu'badu ghairi, mimi Mwenyezi Mungu nifanye kazi ya kuumba ziumbe binadamu, majini na vinginevyo vote, kisha aabudiwe asiyokuwa mimi. Wa arzuqu wa yushkaru ghairi, nifanye kazi zote za kugawa riziki, ni waruzuku waja wangu, kisha yule mwenye kushukuriwa awe ni mtu mwingine. Yani kisaikolojia Waislamu haingii akilini. Hata wewe mwenyewe uyafanye haya ambayo Mwenyezi Mungu ametufanyia sisi waja wake, kisha mwenye kupigiwa aksanti awe ni mtu mwingine, litakufurahisha kweli? Pia Mwenyezi Mungu hawezi kufurahi aumbe viumbe vyake kwa ajili aabudiwe yeye, alafu sisi viumbe vyake tumwabudu mtu mwingine. Hili jambo katu haliwezi kumuridhisha Allah, haliwezi kumfurahisha Allah. Apane riziki zake, agawe riziki, awaruzuku waja wake neema kubwa kubwa zote na ndogo ndogo, alafu baadaye mwenye kupigiwa aksanti, mwenye kushukuriwa awe ni mtu mwingine. La katu, Mwenyezi Mungu hawezi kufurahi, hawezi kuridhika. Kwa hivyo ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ataka sisi tumwabudu, na ndio kwa maana wewe unaposwali wamweleza Mwenyezi Mungu katika mazungumzo yako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako twakuabudu, wewe peke yako twakutaka msaada. Ndipo uliposhuka Muislamu, twakukataza usizungumuze kwa istihzai, zungumuza kwa hakika na ikhlas. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, njia ya usawa. Vipi wewe umemuomba Mwenyezi Mungu njia ya usawa, baada ya kuzungumza mazungumzo haya wakwenda katika njia at-tariqul ijaj iwaj, njia moja ya kombo isiyokuwa ya sawa. Hivyo ndivyo alivyopenda Mwenyezi Mungu tuwe na maelekezi mazuri, na wewe ukenda kumweleza ihdina sirata almustaqim. Tena usikome hapo, Ukaongeza na jambo lingine ambalo limeteremshwa katika Suratul Fatiha, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya hao uliowaneemesha. Kwa sema zako umewaneemesha, nataka njia ya wale uliowaneemesha juu yao. Neema gani? Minasidiqina, wale walioneemeshwa ni minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Aina ya watu wane hawa, kama sio katika manabii, ya Rabbi niongoze katika njia ya manabii. Basi kama sio huko, ya Rabbi uniongoze katika njia ya masidiqin. Kama sio huko, ya Rabbi niongoze katika njia ya mashuhada. Kama sio huko, ya Rabbi niongoze katika njia ya masalihin, waja wema. Ni wewe ambaye umezungumza katika mazungumzo yako ndani ya Suratul Fatiha. Matendo unayoyafanya leo Muislamu kweli ndiyo njia ambayo unaomba kila muda wa swala ala akuongoze? Jiulize mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira, mtu mwenyewe aweza kujiuliza, je, namna ninavyoomba Mwenyezi Mungu kila siku mara tano au zaidi ya mara tano katika salawatul khams, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, kweli ndio njia hii ambayo nimo ndani yake, ndio njia ya manabii? Wewe ndio kahaba mkubwa, mrongo, mzinifu, mlevi, mtabangi. Hiyo ndio njia ya nabiina kweli? Mbakaji ndio njia ya sidiqina hiyo kweli? Wewe ndio hulipake deni na uwezo unao wa kulipa deni, ndio njia ya mashuhadai kweli, ya masalihina hiyo kweli? Allahu akbar. Munyang'anyi, hiyo ndio njia ya masalihina kweli ulotaja kila mara katika salawatul khamsi? Waislamu inabidi kujirekebisha. Waislamu nataka kuwa wanyenyekevu kwenye sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu nataka tufate tabia nzuri ambayo Bwana Mtume alituletea, uswatan hasana, mwelekeo mzuri kutoka kwa Bwana Mtume. Walakum fi rasulillah uswatan hasana, ni kwa Bwana Mtume ndio tuige tabia zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana zile tabia chafu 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 chafu, hapana. Alikuwa na tabia mbaya kwa wake zake, alikuwa ni mzuri, alikuwa na tabia safi kwa wake zake. Zote hizo ni habari za kutengeneza mujitama. Utakutanisha mtu anasema yeye yuwaswali, baba mzima wa Kiislamu, eti anaswali kila siku swala tano, lakini ukorofi nyumbani kwake, vurugeni. Na kuna mama mwingine wa Kiislamu anadai kuswali swala tano, mkorofi kwa mke wake nyumbani kwake, hana adabu, mtovu wa adabu, haheshimishi hata mume wake. Zote kama hizo, umati Muhammad, ni swala itakurekebisha ujiepushe na matendo machafu kwa jumla. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ni hakika ya sala itamkataza mwenye kuswali mambo yote ya munkar na mambo yote ya fashai. Haiwezekani mtu mwenye kuswali ati awe ni mama wa Kiislamu awe mkorofi mbele ya mume wake. Haiwezekani baba mwenye kuswali swala zake awe mkorofi mbele ya mke wake. La yumkin, haimkiniki jambo kama hili. Itakuwa wewe hujaswali umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwa hivyo ikiwa tumezungumzia sana hizi habari za sala na tukakuonesha ni mazungumzo unayozungumza katika Suratul Fatiha, kwa sababu la tasihu sala, haiwezi kuswali swala, kuswihi swala, swala haiswihi kama wewe hukusoma Suratul Fatiha, na inabidi tukutue warefu wapana kwa kuielezea Suratul Fatiha. Ni wewe mwenyewe tena uliposema ghairil maghlubi alaihim wala dhalin, ila Mwenyezi Mungu kuna lingine silitaki mimi, haya ninayokuambia nayataka. Umeanza hapo bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim. Hayo yote uliyataka wewe ndio yalikufurahisha na inabidi uyafanyie kazi.
Mwisho kuna lingine hukulitaka wewe, ukasema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ila Mwenyezi Mungu nakuomba kwa huruma yako usinielekezee njia ya hao watu ambao hasira yako ni juu yao na hao watu ambao kwamba wamepotea. Mwenyewe ukaomba Mwenyezi Mungu asikujalie katika waja ambao ana hasira juu yao na waja ambao wamepotea, umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vipi baada ya hapo umepotea njia? Vipi baada ya hapo umekuwa miongoni mwa watu ambao Allah ana hasira nao? Inamaanisha hivi, ulipokuja kumweleza Mwenyezi Mungu yalikuwa hayatoke moyoni, yalikuwa yanatoka mdomoni. Mambo ni kwa mdomo au kwenye roho, au uyatanganye yote pamoja, uyatangamanishe iwe imetoka rohoni na imepita mdomoni. Lakini kama ilipita mdomoni peke yake haikutoka moyoni, ndio unaona Waislamu wanaswali na matendo yao baada ya swala ni machafuko na uharibifu. Umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nimejaliwa kutoa nasaha na kushauria faida ya swala, kuona inabidi tuswali na tujue zile elimu za swala, vipi tutaboresha sala yetu ili tutakabaliwe swala yetu. Umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twaomba sute kwa pamoja hii darasa iwe ni msaada kwetu, na pindi tunaposwali swala itusaidie kuturekebisha majumbani kwetu. Mashallah, swala iturekebishe katika makazi zetu, swala iturekebishe kuishi na jirani zetu, ndugu zetu, baina yetu sisi, iwe swala itaturekebisha inshallah taala. Taomba Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo nimeyazungumza mazuri, mustamiuna wote wayapokee na iwajenge, pia mimi mwenye kusema iwe yenye kunijenga, na yale ambayo kwamba itafanana kama si muhimu kwako yaachilie, chukua ambao ni muhimu kwako inshallah taala. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an basita wa rizqan tayyiban wasi'a wa amalan mutaqabbala wa du'aan mustajaba. Allahumma iftah alaina futuha al-arifin. Allahumma iftah alaina futuha al-arifin. Allahumma iftah alaina futuha al-arifin. Allahumma qad zada al-fasadu fanajina. Allahumma qad ajiza al-atibba fadawina. Allahumma hurusna bi'ainika allati la tanam waqnufna bikanafika alladhi la yuram. Allahumma inna nashku bathana ilayk wa nufawwidu umurana ilayk ya ghiyath almustaghithin ya darak alhalikin ya mujib da'wat almudtarin istajib lana ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.